Ya Wizara ya Michezo, Baraza la Michezo, TFF, Bodi ya Ligi, IDFA, TAFWA na kadhalika. Ninawashukuru sana, ninawaombea sana kwa Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais na kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki viongozi wote wanaotuongoza na Mungu awabariki nyote ambao mmejaliwa kuhudhuria mkutano huu wa leo na wale ambao wako nyumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti. Katika sehemu ya hotuba yake ameomba Simba iendelee kuwa nguvu moja. Simba! Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, CEO Barbara Gonzalez.
Simba! Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Salim Abdallah Muhene, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Simba Sports Club Mr. Murtaza Mangungu, Waheshimiwa wajumbe wa bodi, waheshimiwa viongozi wa TFF, waheshimiwa viongozi wa bodi ya ligi, waheshimiwa viongozi wa Baraza la Michezo la Taifa, waheshimiwa wadhamini wa klabu ya Simba, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya uchaguzi, waheshimiwa wanachama wenzangu, wanahabari, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo. Maisha yetu ni mafupi na hivi karibuni mi binafsi, familia yangu na wanasimba kwa ujumla tumepata misiba kadhaa. Kwanza ningependa kuwashukuru wanasimba kwa ujumla kujitokeza, kunipa mkono, kunipa pole katika kipindi hiki. Nawashukuru sana sana sana. Asanteni sana. Pia ningependa kuwashukuru wanachama wenzangu kujitokeza kwenye msiba wa mjumbe wetu wa bodi Mheshimiwa Zakaria Hans Poppe, ambao pia alikuwa mwanachama wetu. Umejitokeza kwa wingi, umetoa shukrani. Wadau wetu wote wa Iringa, wa Dar es Salaam, tunashukuru sana. Leo nitatoa hotuba fupi. Taweka hotuba kwa kirefu kwenye app kwa sababu ningependa wanachama wetu uingie kwenye mitandao ambao sisi tumewekeza. Takuwa naongelea vitu vinne. Ya kwanza ni matokeo ya msimu uliopita ndani na nje ya uwanja. Ya pili tutakuwa naongelea matarajio yetu ya msimu huu, na ya nne ni kutoa shukrani kwa wadau mbalimbali. Kabla tunapoanza kutoa matokeo ya msimu uliopita, lazima tutoe shukrani za kipekee kwa mwenyekiti wa bodi aliyopita Mheshimiwa Mohamed Dewji kwa uwekezaji wake na uongozi wake kwa miaka 4 iliyopita. Chini ya uongozi wake Simba imepata mafanikio mengi. Chini ya uongozi wake Simba imetetea ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Chini ya uongozi wake Simba tumefika hapa tulipo leo. So shukrani za kipekee iende kwa wanachama wenzetu Mohamed Dewji ambao pia ni mwekezaji wa Simba Sports Club. Asante Mohamed Dewji. Msimu uliopita tulikuwa na matarajio kadhaa. Ya kwanza ilikuwa kufika nusu finali ya CAF Champions League. Kama club tulifika hatua ya robo finali. Tumezidi, Ile goal yetu. Ya pili ilikuwa kutetea ubingwa wetu kwa mara 4 mfululizo. Kama club tumetimiza wajibu wetu. Ya tatu ilikuwa kutetea na kupata ngao ya jamii. Msimu uliopita tulitimiza. Ya nne ilikuwa kushinda Azam Sports Federation Cup ambao lengo hii ilitimia. Ya tano ilikuwa Simba Queens iwe mabingwa kwa mara ya pili mfululizo na lengo hii ilitimia. Na ya sita ilikuwa under 20 na under 17 ziwe mabingwa ya mashindano yao. Bahati nzuri ambaye vijana wetu under 20 na under 17 walishika nafasi ya tatu kwenye mashindano yale. So ukiangalia kwa ujumla ndani ya uwanja 95% tumetimiza wajibu wetu. Na shukrani ziende kwa viongozi wote ambao wamekaa hapa kwa uwezo wao, kwa weledi wao kutufikisha tulipofika. Asanteni wajumbe wa bodi, wadhamini, wadau mbalimbali kwa kazi kubwa ambao ulifanya. Pia tulikuwa na mafanikio nje ya uwanja. Tuanze na udhamini. Ya kwanza tulisajili au tulipata wadhamini wapya. Tuanze na Azam. Azam TV ni mdau wetu mkubwa. Tuwape pongezi kwa kuwekeza kwenye tasnia ya mpira kwa ujumla, but pia kuwekeza kwa Simba Sports Club. Azam tumesign mkataba mpya kwa muda mrefu, na bila investment yao ndani ya club tusingefika hapa. Leo mpira yetu inaonyeshwa live, wako hapa wanatupa mafunzo mbalimbali kwenye Simba app, kwenye mikutano yetu yote, kutupa support hatua kwa hatua. So kwanza tuwashukuru Azam TV kwa kazi kubwa waliyofanya na msimu uliopita kusign mkataba mpya. Asante Azam TV. Ya pili tumesign na mdhamini mpya anaitwa Africarriers, Road Transport Partner. Team inaposafiri, senior men's team, Simba Queens, under 20, wametupa magari matatu, wanatusaidia kwenye vitu mbalimbali. So pongezi kwa Africarriers. Ya nne tumesign na Emirates Aluminium ACP. Emirates Aluminium wanatusaidia na udhamini wa pesa za mchezaji bora wa kila mwezi wa msimu. Udhamini huu unaweza kuiona ni ndogo, but kwa wachezaji ni kitu kikubwa. Motisha, wanasema wazungu, reward and recognition. Unapompa motisha mchezaji inaenda mbali zaidi. Anapocheza match, anapomaliza mwezi wake, anaona kwamba mwezi huu unaweza kupata kitu fulani. Washabiki wanapiga kura kwenye mitandao na wao pia wanapata zaidi. So tunawashukuru Emirates Aluminium ACP kwa udhamini wao. Ya nne, tumepata udhamini wa Air Tanzania. Air Tanzania wanatusaidia kusafiri ndani ya Tanzania na pia wanatupa ushauri kwenye safari zetu za nje ya Tanzania. Shukran ATC kwa udhamini. Pia tuwashukuru wadau wetu wakubwa wa msimu huu, Vunja Bei. Asante Vunja Bei kuwekeza bilioni 2 kwenye jezi. Ukiangalia msimu uliopita na msimu huu unaona utofauti kwenye marketing, availability ya jezi zetu, unapata makofia, unapata scarf, unapata miwani popote ulipo, ukiwa Njombe, ukiwa Iringa, ukiwa Mbeya, popote tunapoenda unaona Vunja Bei wapo. Asante Vunja Bei. Pia tuna wadhamini wetu SportPesa. Tunaingia saizi kwenye miaka 5. Mkataba wetu ndio inaisha, bado SportPesa wanatusaidia. Mkutano huu imedhaminiwa na SportPesa, main sponsor wa Simba Sports Club. Na ya mwisho, shukrani tena za kipekee kwa Mo Extra na Mo 29. Mo Extra na Mo 29 kwa miaka 3 mfululizo wanaendelea kutudhamini, wanatusaidia leo mkutano, wametusaidia na branding na maji na vitu mbalimbali. Tunashukuru Mo Extra na Mo 29.
Mwisho wa mwaka huu tutakuwa na chambua uwepo wa main sponsor, kwa sababu mkataba wetu na SportPesa inafika mwisho. Bado tunaendelea na mazungumzo na SportPesa na tutawapa nafasi. Kama hatutafika kwenye ile bei ambayo Simba tunaona ndo thamani yetu msimu huu, tutatafuta labda main sponsor mwingine. So ningependa wanachama wetu uwe utulivu katika kipindi hiki pale ambapo tutakamilisha mazungumzo. But mafanikio yote nje ya uwanja kwenye wadhamini, lazima nitoe pongezi kubwa kwenye department ya digital ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu sponsors wote wasingewekeza isingekuwa juhudi za vijana wetu kwenye digital. So pongezi kubwa kwa vijana wetu, kwa kina Chiko Ali Sharti, kwa kina Rabi Hume, kwa kina Ahmed Saleh, timu nzima kwa ujumla, kila kijana ambaye yuko kwenye ile department wametusaidia kupata wadhamini wapya. Asanteni vijana wetu. Pia tuangalie msimu huu matarajio yetu. Bodi imetoa vitu vinne. Ya kwanza, kutetea ubingwa wetu. Ya pili, bado tunaendelea. Ya pili ni kuingia kwenye quarter final. Tulitaka kuingia kwenye CAF Champions League quarter final, bahati mbaya tumeteleza kidogo. Mwezi uliopita tumetolewa kwenye mashindano, but bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa njia nyingine ya kupita. Wiki inayokuja Jumapili tarehe 28 tutakuwa nacheza na Red Arrows kwenye CAF Confederation Cup. Mwenyezi Mungu katupa njia nyingine ya kutimiza malengo yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Tumemwambia mwalimu mpya, Simba tumeshatimiza malengo yetu ndani ya nchi. Kikubwa tunataka mafanikio nje ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Priority namba 1 kwenye Simba ni kufanya vizuri nje ya Tanzania, na inaanza na homework ya kwanza wiki inayofuata. Tunataka kuingia nusu finali ya CAF Confederation Cup. Goal number 1. Number 2, tunataka kutetea ubingwa wetu kama tulivyosema mwanzo. Bahati mbaya ngao ya jamii msimu huu tumeipoteza. Bodi ilituelekeza kwamba tunataka ngao ya jamii, bahati mbaya tujapata, but tutaendelea. Bado kuna Azam Sports Confederation Cup, kuna Mapinduzi, mashindano yote na makombe yote ambayo Simba inashiriki tunataka kuyabeba nyumbani, ndio lengo letu. Na najua na timu yetu ya management, wajumbe wetu wa bodi, wadhamini wetu na sponsors mbalimbali tutafanikiwa inshallah. But nje ya uwanja, sisi tulikuwa tunaongea malengo ya ndani ya uwanja. Nje ya uwanja, board imetupa malengo mawili. Ya kwanza ni kuendelea kupata wadhamini wapya ndani ya Simba Sports Club, na hii kitu inaanza na uwekezaji kwenye digital. Ndio maana umeona msimu huu tumeanza na Simba App. Ndani ya miezi miwili tumeshatengeneza milioni 200. Shukrani za kipekee ziende kwa wanachama wetu ambao wote umejiunga kwenye app, unapata habari live na unaendelea kutupa ushauri. Unapoanza kitu kipya tunateleza kidogo, but ni nyinyi kama wanachama wetu, wadau wetu ambao unatushauri tuboreshe hapa, tufanye hivi ili tufanikiwe zaidi. But ya pili nje ya uwanja ni kupata kukuza ile brand ya Simba. Tunapoingia kwenye Google, tunapoona habari za Ghana au Nigeria, tunataka kuona story ya Simba inaendelea. Popote tunapoenda inaendelea. Na ushirikiano wetu na vilabu mbalimbali, kama ni vilabu ya South Africa, kama ni vilabu vya Egypt, ya Misri, ya Ulaya, tunajenga ushirikiano. Mwisho wa siku biashara yetu ni mpira, na mpira inajengwa na mahusiano. Mahusiano na madawa kubwa na Na yale mahusiano ambayo tunajenga. Msimu uliopita tulifanya ziara mbalimbali na baadhi ya wajumbe wetu wa bodi, mmoja wetu yuko hapa Mr. Mlamu Ngambi. Tumesafiri, tumeongea na watu, tunaendelea kujenga mahusiano ili kuboresha mahusiano yetu na taasisi mbalimbali. Ya mwisho, ningependa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayofanya kuongoza taifa hii. Wote tunamtakia kila laheri, baraka na fanaka tele katika utumishi wake. Kazi iendelee. Asanteni sana wanachama wetu, wadau wetu, wanahabari, wageni wote waalikwa ambao uko hapa. Hotuba kwa kirefu itawekwa live kwenye Simba app hivi karibuni, utaipata. Asanteni kwa kunisikiliza. Shukrani.
Simba! Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ametoka kuzungumza, ameelezea malengo yetu. Kama mnavyojua, huu ni mwaka wa 5 na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tena mabingwa tukitimiza malengo yetu. Sasa nimkaribishe CFO Yusuf Nassor kuleta taarifa hesabu za fedha.
Assalamu alaikum. Simba! Simba! Ndugu wanachama, awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo kufika hapa na kushuhudia mkutano huu. Kama walivyozungumza wakuu wangu, kuna wengine wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki hawajaweza kufika hapa. Lakini la pili, naomba nishukuru bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ile ya awali ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Mo, lakini hii ya pili ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Salim. Kwa kipekee bodi imetupa ushirikiano mkubwa management, na inaendelea kutuongoza kila siku. Kwa kipekee naomba nimshukuru mwenyekiti wa bodi wa sasa ndugu Salim Abdalla, mwenyekiti wa Simba Sports Club ndugu Mangungu, lakini kwa kipekee sana naomba na naendelea kushirikiana kwa kikubwa sana na CEO wetu. Kwa kweli CEO wetu mimi nasema ana sifa mbili kubwa sana ambazo mimi nimeziona kama mshirika wake mkuu wa upande wa kulia katika kuendesha Simba. Kwanza, CEO huyu hakubali kushindwa. Yaani ukimpelekea tatizo ukamwambia hili bwana tumeshindwa, atakwambia toka nenda kajipange kwanza alafu urudi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, jambo ambalo linaweza likafanyika leo hawezi kukubali lifanyike kesho. Hizi ni sifa kuu sana ambazo zimemwezesha CEO wetu kwa kuweza kufika hapa na Simba kufika hapa. Kwa kipekee Madam Barbara, naomba nikushukuru kwa niaba ya management nzima ambayo iko hapa. Kwa kweli unafanya kazi ambayo imetukuka. Ndugu zangu, mimi sitachukua zaidi ya dakika mbili kuwapa hesabu za Simba za mwaka wa fedha uliopita, manake 2020 2021. Na kwa wale wajumbe ambayo watahitaji au wanachama ambayo watahitaji taarifa hizi, tafadhali baada ya kikao wamuone mjumbe yoyote wa management au secretariat, watapatiwa taarifa hizi kwa sababu ni haki yao ya msingi ya kikatiba. Kwa mwaka wa fedha ambao umeisha, vyanzo vya mapato kwa ujumla wake, Simba Sports Club iliingiza bilioni 12 milioni 171. Matumizi yalikuwa ni bilioni 12 339. Mwekezaji Mheshimiwa Mo katika bajeti ya mwaka wa fedha uliopita ameingiza bilioni 5.2. Yaani nusu ya bajeti ya Simba aliingiza mwekezaji. Na hizi ni nje ya zile bilioni 20 ambazo mwekezaji aliziingiza mwezi Julai. Kwa kipekee ningeiomba bodi na wakurugenzi, kama mtaridhia, Mheshimiwa Mo tumwandikie cheti cha shukurani kwa mambo anayofanya Simba. Ni makubwa sana. Mheshimiwa Mo ukimpigia simu ukamwambia tumekwama hapa, anakuuliza Yusuf, bei gani unahitaji? Ukimwambia anakwambia saa 7 hela imeingia. Kwa kipekee sijawahi kuona. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 16, lakini kwa kipekee naomba Mheshimiwa Salim Abdalla na bodi ikiridhia tumpatie cheti cha shukurani mwenyekiti aliyepita kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa mwaka huu wa fedha, ndugu zangu, Simba inategemea kuingiza bilioni 11.8. Na nilikuwa namwambia Mheshimiwa CEO, unaposema unataka kwenda kucompete katika level ya kimataifa, hii leo budget Al Ahly ni karibu bilioni 80. Manake hata robo ya bajeti yao hatujaingia. Kwa hiyo unapotaka kucompete katika international level, katika regional level, lazima budget ya Simba iwe kubwa. Na iwe kubwa manake tunawekeza katika wachezaji, tunawekeza katika miundombinu, lakini pia tunawekeza katika management ambao ni watu ambao wataenda kufanya kazi sahihi. Lakini pia tunawekeza katika bodi ambao watatuongoza Simba hii leo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunategemea matumizi yetu kuwa bilioni 11.8. Na kwa awamu hii tena Mheshimiwa Mo ataingiza bilioni 5.1. Hii ni nje ya bilioni 20 ambazo amezitoa. Na niwahakikishie, nimesimama hapa hadi leo hii nasimama hapa, bilioni 1.5 ameshaingiza na zimefanya kazi. Bilioni 1.2 ametoa kwenye usajili ulioisha juzi. Kwa kipekee tunyanyuke tumpigie makofi. Naomba hili. Ndugu zangu tusimame, naomba tumpigie makofi mengi sana mwekezaji. Ni mambo makubwa ameyafanya. Simba ya leo huwezi kuongelea mafanikio ya leo ya Simba kama hujamlinki na Mo. Ni kazi kubwa imefanyika, na niwahakikishie Simba iko salama, tutaendelea kushinda na mwaka huu tutabeba ubingwa tena. Asanteni sana.
Simba iko salama na mwaka huu tutaendelea kushinda. Ni maneno ya Chief Finance Officer wa klabu ya Simba Yusuf Nassor. Tunaendelea sasa, tuna mabadiliko kidogo kupokea na kujadili mapendekezo ya marekebisho ya kanuni ya uchaguzi. Nitamkaribisha mwenyekiti.
Sasa waheshimiwa wajumbe, kuna agenda. Kwanza tunakubaliana kwamba tumepokea taarifa hizo. Kama kuna mtu atakuwa na maelezo ambayo yanaweza kaingizwa kwenye hiyo, tunaweza tukawasilisha kwa maandishi kwenye secretariat ili yaweze kuingia katika kumbukumbu sahihi. Tuna agenda ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kanuni za uchaguzi. Tumepokea marekebisho. Kwanza tulipewa sharti kwa maana kwamba sisi ni wanachama wa TFF, lakini pia ni wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika kupitia TFF. Kwa hiyo sasa hivi wenzetu wamefanya marekebisho ya kanuni zao za uchaguzi. Ili tuweze kuiana ni lazima na sisi za kwetu ziwiane na za kwao. Hivyo kama kuna mtu yoyote ameipitia dokumenti hiyo na akaona kwamba kuna mapendekezo ya marekebisho, aandike na awasilishe ndani ya siku 7 kutokea hii leo, tutaya accommodate ili yaweze Kanuni hizo ziweze kutumika kwenye uchaguzi mwakani. Nadhani tunaenda
Huu kila mmoja wetu ana wajibu wa kuleta ajenda yake katika mkutano mkuu, ndani kuleta ajenda yake katika secretariat ndani ya siku 21. Lakini nimuombe mwenyekiti tuiondoe ajenda hii sasa, tusizungumze lolote kwa sababu hatukupokea mapendekezo wala mjadala wote kutoka kwa mwanachama yeyote. Kwa hiyo mwenyekiti, niombe tu kwamba ajenda hii tuiondoe na tuendelee na mambo mengine. Asante sana.
Haya, kwa hiyo agenda hiyo imeshindwa ku-apply kwa sababu hatukupata mapendekezo hayo ndani ya siku 21 zinazotakikana kwa mujibu wa katiba. Sasa kabla ya kufikia kwenye agenda inayofuata, nimkaribishe kwa dakika chache za upendeleo mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ili aweze kusema machache kama anayo, na tuende kwenye agenda inayofuata. Ndugu Salim bin Abdallah Al-Muhen, karibu.
Simba! Simba! Sisi. Assalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuniomba na mimi niseme kidogo. Mengi yamesemwa, mwenyekiti amezungumza, CEO amesema mambo mazuri. Lakini kwanza kabla sijaanza niseme kwamba hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa baraka ya afya, kwani wote tunaonekana tuna afya njema na tumeweza kuhudhuria mkutano huo wa leo. Lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye na makamu wake wa rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuongoza vyema, na nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu, tumeendelea kuwa na upendo na mshikamano. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kule Zanzibar, Dr. Hussein amefanya kazi kubwa ya kuunganisha Wazanzibari na kuinua hali zao za kiuchumi, na amefanya mabadiliko makubwa katika kuwaletea Wazanzibari maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mimi najua Waswahili hawa wanataka mpira tu hao. Haya yote haya hawataki kusikia. Wao mpira tu. Na mimi ni kiongozi wa mpira tu.
Mimi nikilala mpira, nikiamka mpira. Ndugu wanachama, kwanza nataka niwaambie Simba inakwenda kutetea tena ubingwa wake. Hilo halina shaka kabisa. Nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo, pesa tunazo, ambao tutawapita kama wamesimama. Watashangaa, watashangaa. Kwa nini nasema haya? Tunayo jeuri. Simba imewekeza kwenye mpira. Simba haijawekeza kwenye kejeli, maneno, fitna na vijembe. Hayo hayana tija kwetu, tumeshapita huko. Sisi we are next level. We are next level. Huko tumeshapita. Ndani ya klabu 10 bora Afrika, Simba tumo. Hao wengine sijui ya ngapi. Nyie mnajua zaidi. Wana Simba, mna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Msio wanyonge. Simba ni salama. Simba iko kwenye mikono salama. Mpira utachezwa. Watake wasitake, mpira utachezwa. Mmeona juzi Mwanza shughuli ile. Hata wakihamisha viwanja tupo. Sisi ni tiktaka tu. Tutaendelea kuisuka timu yetu ili kuhakikisha kwamba inaendeleza ubora wake. Ujumbe umefika huo. Wana Simba, tuna jeshi imara, tuna timu imara. Pamoja na presha nyingi kutoka kwa washabiki, vijana wetu waliweza kupambana. Walipambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye wakati mgumu. Mimi na bodi yangu ninayoiongoza na management tunawashukuru sana vijana wetu, tunawapongeza sana. Pressure ilikuwa kubwa, tulieni. Mimi na bodi yangu ninayoiongoza tuko vizuri sana. Tuna watu wa mpira pale wanaujua. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaisimamia management Na namshukuru CEO amesema kwamba anakwenda kutetea ubingwa. Na sisi ndio tunalotaka hilo. Na tusipopata ubingwa, bodi si ipo. Hii si klabu ya mpira. Tutakaa mezani. CEO amesema hivi karibuni tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Bado tumo. Nataka niwahakikishie kwa ukamavu wetu na experience yetu na umoja wetu tunakwenda kutikisa tena Afrika. Hakuna kikwazo. 11 mwezi ujao tuna shughuli pale. Sisi ndio wenyeji. Nataka nikuhakikishieni tutawapiga. Mipango yote tunaijua. Mbinu zote tunazijua. Tunachoomba wanachama, umoja na mshikamano. Tusiposhikamana adui atapenya. Tukishikamana na kuhakikishia hawatoki. Hawajalala toka jana. Wanafikiria mziki ule. Ndugu wanachama, tuna jambo letu leo hapa. Niliseme kwa kutambua mchango mkubwa kwa makubwa aliyotufanyia kwenye klabu hii, kwa mapenzi makubwa alionayo na klabu hii, kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza kwenye klabu hii, katika kikao cha bodi kilichokaa hivi karibuni, kupitia ibara ya 50, bodi imeamua kumpa urais wa heshima ndugu Mohamed Dewji. Yupo. Simba oye! Simba oye! Bado yupo sana. Na yeye ameniambia mzigo upo usajili. Awe nani sijui nani, Atatinga, sijui chama, sijui nani, sijui nani. Anawapenda sana, yuko pamoja na wanasimba, atapambana kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa klabu bora Afrika. Simba oye! Si mmelikubali hili? Ndugu wanachama, leo mbele yenu nataka nitoe wito kwa watumishi wote wa Simba, kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni mchezaji, awe ni technical bench au management team. Ni lazima kila mmoja afanye kazi yake kwa bidii na maarifa ili kuhakikisha klabu yetu inapata mafanikio. Bodi ninayoiongoza mimi na wajumbe wangu wa bodi hawatamuonea mtu haya, hata awe mkubwa kiasi gani. Hatutaangalia aliifanyia nini huko nyuma. Kama hajitumi, tunasafisha. Ndani ya Simba hakuna mkubwa zaidi ya Simba yenyewe. Ndani ya uongozi wangu mimi hatatokea mtu kuipanda Simba kichwani. Muda wote nitahakikisha kwamba Simba ni salama, nalinda maslahi ya wanachama, nalinda maslahi ya mwekezaji na kuhakikisha kwamba mpira unachezwa. Naomba nyinyi wanachama mtuunge mkono kwenye hili. Pale tunapofanya maamuzi magumu kwa niaba yenu, mtuelewe. Tunaumia sana mara mbili tukiwa kama viongozi pale tunapokosa matokeo. Hatuwezi kukaa na mtu anayetusaliti. Tunataka kutimiza malengo ya klabu. Ni lazima tuwe wamoja, tuwe wa kweli, tuwe watulivu ili kuweza kutimiza malengo yetu. Mwenyekiti alisema nizungumze dakika chache. Napenda nichukue fursa hii, tulieni basi, kuishukuru sana serikali kwa maana ya Wizara ya Michezo, kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo, TFF, ndugu Karia na ndugu Kidau, bodi ya ligi, mzee wetu Steven Mguto na CEO Almas Kasongo kwa ushirikiano wao mkubwa katika kuongoza mpira wetu. Tunaamini watatenda haki. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wajumbe wa mkutano huu kwa kuacha majukumu yenu muhimu kuja kwenye mkutano huu, na hata wale wanaotuangalia kupitia kwenye vyombo vya habari pia nao tunawashukuru kwa kukaa na kututazama. Lakini pia tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kutupelekea habari kwa wanachama wetu na wapenzi wetu ambao hatuko nao hapa. Vyombo vya ulinzi na usalama pia tunavishukuru sana, tuko salama mpaka sasa, hatuna tukio. Niwashukuru pia wageni wetu ambao wamefika hapa kuja kutuunga mkono, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe mbalimbali. Kwa kweli tumejisikia vizuri kuwa nanyi, bila kusahau wajumbe wenzangu wa bodi ambao kwa muda wote tumekuwa tukishirikiana katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inaendelea kuwa bora. Management team imefanya kazi nzuri kuandaa mkutano huu, na waona watu wazuri wenye furaha, tumetulia, tunatimiza haki yetu ya kikatiba. Hongera sana Madam CEO kwa kazi nzuri ya kuandaa mkutano huu. La mwisho, katika kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri na baada ya kuondokewa na mwenyekiti wetu wa kamati ya usajili Mzee Hans Poppe, bodi ya klabu ya Simba iliona izibe nafasi hiyo kwa kumchagua ndugu Kassim Dewji kushika nafasi ile. Mnamjua wote, mtu wa mpira huyu, na hakika tutampa ushirikiano unaostahili. Labda nitoe jingine la mwisho, mabadiliko. Miaka michache tulianza mchakato wa mabadiliko.
Kwa sasa mabadiliko yamekamilika. Upande wa serikali tumekamilisha taratibu zote, mwekezaji ametimiza wajibu wake, 20 bilioni iko pale, ipo ya uhakika, na tunapata takriban milioni 200 kwa mwezi kutoka kwenye pesa ile kama interest ya kusaidia kuendesha klabu. Jukumu lilobaki ni upande wa wanachama. Kazi inayotakiwa kufanywa ni kuhakiki wanachama na kufanya transfer asset. Sasa hili ni jukumu la upande wa Simba. Mwekezaji ametimiza wajibu wake. Katika kuona hilo, kama bodi tukaamua kuiunda upya kamati ile mabadiliko ili kusukuma jambo hili lifikie mwisho. Chini ya mwenyekiti yule yule Bwana Azizi Kifire, tumemuongezea hapo mwenyekiti wetu Bwana Mangungu ili akasimamie maslahi yetu, mjumbe wa bodi Dr. Msomi huyu mwanasheria Kita, naye tumemuongeza kwenye kamati hiyo. Yuko ndugu Mlamu ambaye alikuwa katibu wa kamati hiyo, anaendelea na Madam CEO ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwisha kwa haraka ili tufunge mjadala wa mabadiliko. Hakuna longolongo, hakuna ubabaishaji. Tutaisimamia Simba ikiwa salama na tutahakikisha kwamba haki za Simba zinalindwa, na katika uongozi wangu mimi nitahakikisha kwamba Simba inabaki salama. Mwenyekiti, ulinipa dakika chache, na mimi nichukua fursa hii kumpa pole CEO wetu kwa msiba mkubwa aliopata na kuipa pole familia ya mzee Hans Poppe. Alikuwa ni mwanajeshi mwenzetu, mwanachama mwenzetu, tulipambana naye pamoja, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo nawapa pole familia za wafiwa wote na nyinyi wanachama. Kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba. Asanteni sana.
Simba! Simba! Waheshimiwa wanachama wa mkutano mkuu, kwanza tunaomba radhi, tulichelewa kuwatambulisha ndugu Rashid Shangazi ambaye amekuwa ni mjumbe mpya kwenye bodi yetu. Mheshimiwa Shangazi sijui yuko wapi? Aha, uko hapo eh? Yeye ni mjumbe mpya wa bodi, kwa hiyo nilidhani mkutano huu utambue uwepo wake. Ni wakati nafanya utambulisho, nimesema mheshimiwa, ni mheshimiwa mbunge wa kule Mlalo. Sasa sijui analalia nini, lakini naomba radhi kwamba wakati natambulisha Tukuweza kumtambulisha mzee Juma Kapuya Asumani. Haya ndo matunda ya uhuru, maana leo hii mimi ndo mwenyekiti alafu namtambulisha Mnyamwezi. Lakini pia nilisema awali kwamba nawashukuru sana viongozi wenzangu ambao waliweza kuitumikia Simba, na nilimshukuru mzee Dalali, nilimshukuru ndugu Kaburu, ndugu Kajuna, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kumshukuru ndugu Swedi ambaye alikuwa amekaa kule nyuma, lakini sasa alitafutwa na akaletwa huku mbele. Sijui amekaa wapi. Nawashukuru sana hawa waliopo hapa, wanaonyesha ushirikiano wao, na wale ambao hawapo hapa wananipa ushirikiano, kwa sababu kutokana na hali mbalimbali, wengine tunawasiliana kwa simu, wanatuma ujumbe na tunaupokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapokea na kushukuru sana, lakini kuelekea mwisho nawashukuru sana management ikiongozwa na CEO, pamoja ya kuwa alikuwa katika msiba mzito wa kumpoteza mama yake mzazi, lakini ameshiriki mpaka kufikia hapa. Sasa mambo mawili ya mwisho ambayo nitaka niyaseme. La kwanza, wazee wetu wakati wanaunda hii timu walisema Simba nguvu moja. Mwenyekiti wa bodi wakati anazungumza amesisitiza sana ushirikiano baina yetu, lakini mi niseme pamoja na kuwa na Simba nguvu moja, tuseme Simba ni ushindi tu. Sisi hatuna na hili ni jambo ambalo wana Simba mnatakiwa mlizingatie sana. Usipoteze muda wako kupiga makelele. Maana nawaona wanafanya jitihada kubwa sana za kutuzungumzisha hovyo. Sisi hatuna haja ya kupiga kelele. Tunasema kwamba vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Na kama walipata bahati ya kutuotea safari hii, wakae vizuri na waanze kuzoea namna ya kupoteza. Sasa ndo wakati wao wa kuanza kuzoea. Kwa hiyo niseme kwa hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, tunakushukuru. Tulikupa nafasi fupi na wewe umeitumia vizuri. Tulikupa dakika 5, umetumia dakika 4, tunakupongeza sana. Kwa kweli, pamoja na mambo mengi ambayo amesema, nitakuwa mtovu wa shukurani kutokuwashukuru bodi ya Simba ambayo kuna wenzangu ambao nimewakuta ndani ya bodi hiyo, wananipa ushirikiano, wananipa maelekezo na mimi nayapokea. Niwatakie kila la heri mnaporudi nyumbani. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana. Kufika hapo mkutano umefungwa, tutaendelea na ratiba inayofuata baada ya mkutano kufungwa. Asanteni sana.
Utaratibu tunapotoka katika milango kuna mtu atakupa coupon ya chakula. Spanish guitar. Spanish guitar. Shatoka huko.
Kwa kikanuni inaingia mwakani,